Tukizungumza Azam FC jana wamefungwa mabao 2-1. Nataka tutazame mchezo kwanza jinsi ulivyokuwa, alafu tutazungumza haya mambo mengine. Unaiona wapi Azam msimu huu? Nini shida ya Azam FC kwa ujumla wake? Karibu.
Ya, ni game ambayo nilishuhudia vipindi viwili tofauti.
Naam.
Kipindi cha kwanza nilishuhudia baba akiwa anacheza na mtoto, na kipindi cha pili ni game ambayo ilikuwa slow kwa namna moja ama nyingine. Kipindi cha kwanza nadhani Azam wasingetamani kuona performance kama ile kwenye maisha yao tena.
Yeah.
Walikuwa poor kwenye kila eneo, walikuwa poor kwa orodha ya wachezaji wengi walioanza kwenye kikosi cha kwanza. Nadhani selection ya mwalimu Tausi haikuwa na usahihi hata kidogo. Unajiuliza kama una Landry ambaye ni natural center back, unaanza vipi na kiungo mzuiaji Ever Meza kwenye eneo la chini? Na ukimtazama Lusajo Mwaikenda, yes, ni fullback wa kulia, lakini naturally Lusajo Mwaikenda ni center back. So inawezekana ungeweza kwenda na Chilambo na Pascal Msindo wakawa pembeni, and then ukamwanzisha mtu kama Lusajo Mwaikenda kama center back, you see. Lakini mwalimu akaona ni bora kwenda na Ever Meza, na jana alistruggle kweli kweli, na ni weakness ambayo Yanga waliiona kwamba Ever Meza naturally sio center back, lakini pia ukitazama partner wake ambaye amekuwa pia anafanya makosa mengi sana tango Yoro Diaby, hawa wote wako shaky kweli kweli.
Lenio nani Yoro Diaby.
Kwa hiyo kuna mianya itakuwa inapatikana. So Yanga walihitaji kuwa test. Kwanza tuna seti tempo ambayo Azam hatutamani kukutana nayo. Tutakuwa kasi, tutakuwa quick kweli kweli kwenye transition, lakini tunapopoteza mpira tuna counter press, tuna regain possession pale pale tunawashambulia.
Yeah.
Mechi mbili tatu ambazo zimepita nimekuwa namshuhudia zaidi Mudathiri ndo amekuwa kama DM, anacheza kama kiungo mzuiaji, anampa uhuru Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli kusogea mbele zaidi kuzishambulia half space. Lakini jana ilikuwa ni tofauti. Duke Abuya muda mwingi ndo alikuwa ana protect defense ya Yanga, and then Mudathiri haya basi akawa anafunga safari za kwenda mbele zaidi kushambulia half space, na ni kwa sababu Yanga wana huyo hybrid fullback kwa maana ya Chadrack Boka. Boka always akishavuka mstari wa katikati anakuwa ni winga. Kwa hiyo Yanga hawana haja ya kuwa na winga pembeni muda wote, kitu ambacho kwa kinamfanya Maxi Mpia Nzengeli kuwa sambamba mstari mmoja na Prince Mpumelelo Dube. I think unaweza ukaona hapa Boka alikuwa ana overlap anaochukua. Kwa hiyo Mudathiri utamkuta yuko sambamba na Prince Dube. And then nyuma yake tayari una mtu kama Clatous Chota Chama, lakini pia una Mudathiri ambaye anakuwa amefanya movement za kusogea kwenye zoni ya 14. And then Pacome Zouzoua tunajua alicheza dakika chache zaidi, walikuja kumuingiza Clement Mzize ambaye jana tulikuwa tunamuona pia muda mwingi anaombea mipira pembeni. Ni tofauti na ni kwa sababu Kibwana Shomari jana amefanya vizuri, tutakuja kuzungumzia performance yake, lakini going forward Kibwana hawezi kudumisha upana kama ilivyo kwa Chadrack Boka.
Kwa Shadrack Boka.
Kwa muda mwingi sana Clement Mzize alikuwa anaombea mipira pembeni. Kwa hiyo unaweza kutazama kwenye zoni ya 14 Yanga wana namba 10 wawili, wana Duke Abuya, wana Clatous Chota Chama, lakini kwenye pale center pale mbele Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia unamzungumzia mtu kama Prince Dube, tayari wana waharas masenta baki wawili wa Azam ambao walionekana kutokuwa comfortable muda mwingi sana. Kwa Yanga walikuwa wametengeneza hiyo balance na walihitaji kudominate muda mwingi, lakini pale ambapo wanapoteza mpira ni pressing ambayo ilikuwa inawachanganya sana Azam. Yani turnover zilikuwa ni nyingi sana. Azam walikuwa wanapoteza sana mipira, hawawezi kutoka nyuma kwa utulivu. Of course kocha wa Yanga aliwaambia wachezaji wake, don't allow the opponent to build from the back, try to pressurize them. Ndo kitu ambacho kilikuwa kinatokea, pressure muda wote, muda wote, muda wote. Of course tulishuhudia goli la kwanza linatokea. Binafsi nadhani tutazungumzia goli la pili la Prince Dube, lakini goli la kwanza lilikuwa ni tamu kweli kweli, my friend. Yani kila kitu kilikuwa on point. Kwa sababu tazama build up yake, Maxi Mpia Nzengeli amepasi mpira kwa Clatous Chota Chama. Wewe kama ni namba 9 unajua katikati ya fullback na center back kuna nafasi kwenye hii half space. Wakati Dube anamtazama Chama anataka kuupasi mpira, alianza kufanya curved run, mkimbio wa kuchongwa kupita katikati kwenye half space katikati ya Msindo na Meza.
Ya Msindo na Meza.
You see, and then ile penetration ikaenda kumkuta. Anafanya nini? Ni kuweka mpira back post kwenye 6 yard box. Movement ya Pacome Zouzoua ndio ilifanya ile pasi kuwa sahihi. Kwa sababu Rich naweza nikabeti goli alilofunga Pacome.
Alikuwa anataka kufunga.
Ni washambuliaji wachache sana wanaweza kufunga, kwa sababu Pacome aliriski kila kitu. Unajua unaweza kwenda kufika kwenye ule mpira and then ukaenda kujigonga kwenye mwamba ukaumia. Lakini jana ni kwamba nahitaji kufunga, nahitaji timu yangu ishinde. Aliriski kila kitu kwenda kuwa ile pass. Ni magoli ambayo ni nakumbuka last time alikuwa anafunga Javier Hernandez Chicharito Balkalaza. Watu wanamkumbuka akiwa na Man United. Ni magoli yake. Dube ameweka pass back post and then Pacome alichokifanya ni kufanya mikimbio ya kuwahi ile pass ambayo ilipigwa kwenye box. Tunakwambia wewe kama ni winga, tunakwambia stay away from the ball carrier. Mtu ambaye ana mpira, kwa mfano alikuwa ni Dube, tunachotarajia zaidi defenders wote watakuwa wameconcentrate na Dube. Kwa hiyo huku pembeni upande wa kushoto kutakuwa kuna mwanya wa wewe kukimbia kuwahi ile cross. Ndio kitu ambacho alikifanya Pacome Zouzoua, akaenda kufunga goli. Anda goli la pili, sijui viungo wazuiaji wa Azam walikuwa wanawaza nini, kwa sababu position ambayo pasi imepigwa na Mudathir ya basi kulikuwa kuna namba 6 wawili wa Azam.
Yeah.
Unaruhusu vipi hiyo penetration? And then unajiuliza huyu Yoro Diaby alikuwa anafanya nini kuto mark ile man to man marking mfungaji Prince Dube. Penetration imepigwa, Dube amefanya movement pia kwenye half space, amekwenda kuchagua far post, amecurve, mpira umeingia.
Lakini pale Hans kuna uwepesi kiasi gani kwa hicho ambacho anasema kwamba alipaswa kufanya Yoro Diaby, kwa sababu ni kama Dube hakumdribble mchezaji. Aliuchagua mpira, aliweka mpira kwenye mguu wa kulia, akachagua post.
Yeah.
Mimi si mchezaji tungemlaumu zaidi mchezaji endapo angekuwa dribbled pass na mshambuliaji. Lakini Dube amechagua engo, means ni kama hakukuwa na kingine ambacho mchezaji ambacho angeweza kukifanya. Otherwise afanye tako ambayo pengine inaweza ikawa ina faida au iwe na madhara pia kwa upande wake.
Binafsi na kuelewa unachozungumza. Unajua goli hili litokee lazima kuwepo na makosa. Kosa la kwanza ni la hawa namba 6 wawili.
Kitu ambacho na accept.
Tunamzungumzia kitu ambacho tunamzungumzia mtu kama Yaya zaidi. Nadhani hata Feitoto alikuwa kwenye haya maeneo kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Mudathir Yahya basi ameona shimo. Shimo katikati ya namba 6 wawili, shimo katikati ya center back na center back, katikati ya Meza na Yoro Diaby. Kwa kuna mashimo mawili. Watu wa kwanza waliotakiwa kuiblock ile pasi ya muda ni hao namba 6 wawili. Wameshindwa. Okay, pasi imepita. Wewe kama center back ambaye ulikuwa karibu na Prince Dube, inawezekana usiibe mpira, lakini jaribu kumpressurize Prince Dube, kitu ambacho ameshindwa. Unaweza ukarejea game ya Azam na Singida, goli walilofungwa. Of course angeweza kumharasi mfungaji Rupia, hakufanya hicho kitu, yamekuwa ni makosa kwake. So ni goli ambalo nadhani hata Tausi mwenyewe amezungumzia, alikuwa na Fordis, alichukia kwa sababu ni makosa, yani ni makosa juu ya makosa. And then first half ilikuwa imeisha. Second half nilikuwa natarajia kitu kile kile, lakini kwa bahati mbaya wachezaji wengi wa Yanga wali switch off. Kitu ambacho mwalimu Tausi anakiri kwamba wamecheza mechi nyingi ndani, kocha wa Yanga Hamdi amekiri kwamba wamecheza mechi nyingi ndani ya muda mfupi, kwa hiyo wasingeweza kwenda kwa intensity ile ile kwa vipindi vyote viwili.
Miloud Hamdi.
Na of course kipindi cha pili wali switch off wachezaji wa Yanga, makosa yakawa yanatokea mengi sana. Kwa bahati mbaya hata sababu zilizofanyika wengi wao hawakufanya vizuri. Kwa mfano kama Aziz Ki alikuwa ni abiria uwanjani.
Aziz Ki aliingia.
And of course Azizi bado hayuko fit enough. Unajua Azizi anasumbuliwa na nyonga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ametoka bench, kuna muda unamtazama anachofanya uwanjani unasema kwa nini Chama hajaendelea Chama alikuwa hai muda wote, lakini Azizi aliingia uwanjani akageuka kuwa abiria.
Asingeendelea kubaki.
So Yanga ni kama walikuwa wanacheza tena wachezaji 10 uwanjani, ikawa inawapa confidence ya Azam. Wakafanya mabadiliko, tukaona kina Chilambo wanaingia, akaingia mshambuliaji ambaye tutakuja kumzungumzia anaitwa Blanco, akaingia Zidane Sereri tuliona uwanjani. Azam wakaanza kurudi mchezoni, of course baada ya kupata goli wakapata confidence, kitu ambacho you never know ni nini ambacho kingetokea. Kwa that's why nakwambia nilishuhudia vipindi viwili ambavyo ni
Kingetokea baadaye. Yeah.
Okay.
tofauti tofauti.
Okay, mimi kuna swali nauliza Mkae.
Kuna kitu nataka niongezee hapo katika jambo ambalo Hans amezungumza juu ya kocha Hamdi kuhusiana na mechi kwamba kuwa na mbanano kweli kweli. Aprili 2 walicheza na Tabora United, walikuwa ugenini, Yanga wakishinda 3-0, lakini mara baada ya hapo Yanga walikuja kucheza Aprili 7 dhidi ya Coastal Union hapa hapa Dar es Salaam, akashinda bao 1-0. Na jana Yanga wanacheza ikiwa ni Aprili 10 pasi na shaka, na wakishinda 2-1. Kwenye hii hoja ya kocha juu ya wachezaji wake, anamaanisha zaidi kwamba kuna mchoko. Unajua kuna muda hawa makocha wanazungumza vitu, lakini ukitazama ratiba imezingatia saa 72 kwa maana ya taratibu ambazo game inapaswa kucheza. Kwenye hili kwanza tuanzie kwako, unaliona hili kwa maneno ambayo kocha ameyazungumza?
Yeah, kuna ukweli ndani yake.
Okay.
Issue ya masaa 72 ni kikanuni, lakini ukija kwenye miili ya wachezaji kuzingatia ile fitness, kuna ule uchovu ambao wanakutana nao.
Okay.
Wachezaji wanahitaji kupata muda wa kufanya recovery, na hizo mechi za intensity tofauti tofauti ama kasi tofauti tofauti.
Kwa hiyo tarehe 2 mpaka 7 hapo kuna za kupumzika.
Siku 5 wakacheza tena
Wakacheza tarehe 10
7,
Hakukuwa na mechi ya FA hapo katikati, eh.
FA na nani?
no, haiko.
Hakukuwa na mechi ya FA. Wale big man, sio big man wale.
Ona FA. Hiyo ilikuwa ni ratiba ya nyuma huko.
Nyuma. Tarehe 7 mkuja kucheza tarehe 10 tena. Tarehe 7 na tarehe 10.
Siku tatu, tuseme mbili za kupumzika.
Siku 3. 2. Na walikuwa ugenini.
Dar es Salaam hapa hapa.
Young Africans alikuwa nyumbani.
Aache bwana kulalamika.
Alikuwa analalamika nani? Sasa si kocha wa Azam au?
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga.
Hoja yake haina afya.
Kocha wa Yanga.
No, ina afya.
Haina afya.
Haina afya.
Unajua po tunazungumza hizo siku, lakini tuangalie aina ya timu zetu tulizokuwa nazo.
Yeah. Yeah.
Wana hayo mazingira sahihi ya kurecover, wana hivyo vifaa vya kisasa vya recovery.
Kosa la nani hilo? Kosa la nani?
Bado hatujafika. Tunahitaji uchumi mrefu.
Yani, yeah.
Unajua tunazungumza hii ratiba, tunawaangalia wenzetu wa Ulaya, lakini wenzetu wana hivyo vifaa vya kisasa vya kurecover kwa wakati. Mchezaji anaweza kurecover akawa fresh kwa ajili ya game. Na wao kuna muda wanacheza kila baada ya siku tatu, unasikia makocha wanalalamika wenye hivyo vifaa.
Na hapo una upana wa kikosi sio?
Ni sahihi. Unajua mimi angezungumza Ally Kamwe nisingemuelewa, lakini unajua akazungumza kocha, na huyu sio kocha wa kwanza kusikia anazungumza hichi kitu. Alizungumza Ramovic, amezungumza Hamdi, amewahi kuzungumza Gamondi mara kibao. Do you think makocha wote ni sawa? Yani wanawaza kitu kimoja? Ni mpaka wazungumze, kuna kitu ambacho wanakiona, kwa sababu wako na hao wachezaji kwenye training, wako na hao wachezaji kwenye dressing room, wana hizo GPS, wanaona utendaji kazi wao. Kwa hiyo mwalimu anavyokuambia kwamba wachezaji wana mchoko, ni kocha, unamuelewa, why not?
Okay. Sawa, na kuna wakati mwingine unaweza ukaelewa, lakini pia vile vile lazima uweze kuhoji.
Weka taswira.
Sio kila kitu tu mtu akisema useme ndio mzee, hapana. Lazima kuna vitu vingine lazima uviwekee taswira kidogo ili twende sawa sawa. Rich, ulikuwa kuna swali jingine?
Yeah, nilikuwa ninataka jana Feruzi amefanya kazi nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Magunga alifanya kazi nzuri sana. Alikuwa ni mmoja kati
Feruzi au Foba?
aitwa Foba, yeah.
Zuberi Foba.
Bana, Feruzi ni yule goalkeeper wa Simba.
Yeah.
Alifanya kazi kubwa na nafikiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wana rate za juu katika mchezo siku ya jana. Lakini ile goli la kwanza maybe ni moja kati ya magoli ambayo ameibua discussion pia. Ni kwa nini alifungwa goli la namna ile, lakini pia kwa nini alichukua action namna ile kutoka golini tu from nowhere, anakuja huku Dube anapata uhuru kupiga cross ambayo Pacome Zouzoua anaenda anafunga bila wasiwasi wowote.
Yeah, nafikiri kitu cha kwanza alikuwa na hofu na alikuwa hana matumaini ama hana imani na walinzi ambao walikuwa wanaenda kumblock Prince Dube kwenye ile move.
Yeah.
Kwa hiyo alichohitaji, aliamini kwamba yeye akiwa wa kwanza kutoka maybe anaweza kaenda kuwin ule mpira kiurahisi.
Ambapo kumbe
Ilikuwa ni makosa kwa sababu distance ya kutoka pale alipokuwa yeye kwenye ile 6 yard box mpaka mpira kule ambako alikuwa anatoka ama move ilipokuwa imeanzishwa, kulikuwa kuna umbali mrefu kidogo, na timing pia ilikuwa sahihi kwake. Wakati anafika kwenye eneo husika tayari mpira ulikuwa ushatoka kwenye ile eneo na kuelekea kwenye box, mpaka Pacome anafanya runs anakuja kuweka mpira kwenye wavu. Ni kosa. Of course hata Hashim Ibwe amezungumzia hapa kwamba lile lilikuwa ni kosa. Amefanya kosa ambalo hata yeye baada ya mchezo kama ulimshuhudia vizuri, ni kama alikuwa analia. Alikuwa anaamini kwamba amechangia kwa asilimia kubwa timu kupoteza, lakini for me naamini alichangia kwa asilimia kubwa kuifanya mechi ishe 2-1.
Yeah.
Hiyo 2-1. Goli la pili hakuna shida.
Yeah.
Kwenye goli la pili kwangu mimi shida ipo kwa walinzi. Shida ipo kwa walinzi.
Sio kwa goalkeeper.
Yeah, wakati ile pasi inapigwa na Mudathir Yahya, unajiuliza yuko wapi Yahya Zayd, yuko wapi Akaminko, kwa sababu tayari Yanga alikuwa kwenye final third, kwenye eneo la tatu la uwanja, kwa maana kwenye zone ya Azam FC. Unahitaji timu yako kiulinzi kuwe kuna viungo ambao wanafanya marking katikati ya kiwanja, kwa block viungo washambuliaji wa timu pinzani. Mudathir kama alivyozungumza Hans, timu ikiwa na mpira anapaswa kuongezeka kumsaidia Clatous Chota Chama katikati ya kiwanja. Na kapiga pass, hakuna mtu ambaye alikuwa ameenda kuweka pressure kwenye ule mpira. Imepigwa pass katikati ya center back na full back. Bado wakati Prince Dube ana receive ule mpira, ukiwa kama defender, miongoni mwa vitu ambavyo unashauriwa kufanya ni kudefend ama kuzuia kwenye upande ambao unaamini mpinzani wako ndo anaamini kwenye mguu ambao unaamini mchezaji unayemzuia lazima ujue kwanza anatumia mguu gani kushambulia. Prince Dube anatumia mguu wa kulia. Kwa lazima udefend strong foot, kwa sababu ukimwacha yeye ageuke na achague upande ambao yeye mara nyingi ndo silaha yake, anakuadhibu. Cha ajabu kilichotokea ni kwamba yeye amedefend kwenye weak foot, Yoro Diaby, na akamwacha Prince Dube kwenye strong foot ambayo mara nyingi ni mguu, anatumia zaidi mguu wa kulia.
Mguu wa kulia.
Katan kaangalia wapi anapaswa kupeleka mpira, kaweka mpira kwenye wavu. Lakini kitu kingine pia ni changamoto ya kiulinzi kwenye timu ya Azam FC. Inawezekana wamefunga magoli mawili, lakini maybe zingekuwa hata goli 5 mpaka 6.
Okay.
Kuna vitu nilikuwa najiuliza na siamini kama wachezaji wa Azam waliamua tu kufanya kiwanjani. Walikuwa wanafanya kutokana na maelekezo ambayo wanapewa na mwalimu. Unataka kupress kuanzia juu, kukabia mstari wa juu zaidi. Je, umehakikisha timu yako inaweza kufanya hivyo? Na kama inaweza kufanya hivyo, unacheza na timu ya aina gani? Ina wachezaji hatari kiasi gani?
Yeah.
Muundo wao Azam FC mara nyingi ulikuwa ni 4-2-3-1. Wakati huo kwenye wale watu watatu nyuma ya Sob, alikuwa anakuwa Akaminko, Gibril Sillah pamoja na Idi Nado. Wakati Faisal ana drop chini kidogo kuungana yeye pamoja na Yahya Zayd. Naelewa kwa nini Akaminko alikuwa kwenye mstari wa viungo washambuliaji pindi ambapo timu ina press, ni kwa sababu ya ile nishati ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo wakati wana press, anayeanzisha press ni Sob. Wakina Gibril Sillah wakisogea wanaenda kwa block wale mafullback wa timu pinzani, kwa maana ya Idi Nado ana block Kibwana, lakini Sillah anaenda kumblock fullback wa kushoto Boka.
Boka.
Kazi kubwa ya Akaminko ilikuwa ni kwenda kumblock, I mean kumzuia Duke Abuya.
Yeah.
Wakati Sop anaenda kumblock center back mmoja kati ya Jobu au Baka. Akimpini center back mmoja analazimisha Young Africans kuanza kwenye upande ambao wao wanauchagua. Changamoto gani ilikuwa inajitokeza? Ni umbali baina ya mstari mmoja na mstari mwingine. Wakati hawa watu wanne wanakuwa juu, Faisal na Yahya Zayd wanabaki chini. Wakibaki chini kuna space ambayo inapatikana kubwa ambapo mtu kama Mudathir Yahya alikuwa na drop kwenye ile nafasi, anapokea mpira. Akidrop kwenye ile nafasi, nani ana jukumu la kumfuata? Ni Faisal Salum. Anatakiwa asogee kwa Mudathir Yahya. Ukimwacha Chama na Yahya Zayd, hapo tayari kuna faida ya ubora kwa mchezaji mmoja mmoja. Chama anaweza kumudu Yahya Zayd. Lakini kitu kingine ambacho kinatokea ni tunamzungumzia Dube kuhusika kwenye yale magoli, lakini pia Dube ana faida nzuri kuhusika kwenye mchezo. Dube timu ikiwa inatoka kai kwenye eneo la ushambuliaji, mara nyingi ana drop kwenye eneo la kiungo.
Yeah.
Kwa mara nyingi Azam alikuwa anajikuta kwenye eneo la kiungo kuna wachezaji wao wawili dhidi ya wachezaji watatu wa Young Africans. Kwa hiyo ikawa inawapa zaidi urahisi Young Africans kuprogress mpira kuelekea kwenye eneo la Azam FC. Na nilitegemea labda watashtuka kipindi cha pili kwamba okay basi wabaki kwenye mid block, kwenye low block, wasubiri kwenye counter attack kama fast break.
Yeah.
Lakini bado walikuwa wanashindwa kuchagua nyakati za kuzuia. Na hata walipokuwa na mpira kuna kitu nilikuwa nakiona Young Africans wanakilazimisha kwa upande wao. Young Africans kuna wakati wana defend kwenye mid block. Nikawa najiuliza kwa nini wanafanya hivi wakati wana uwezo wa kupress na mechi nyingi wana press kuanzia mstari wa juu. Lakini walichokuwa nakifanya ni kwamba waligundua madhaifu ya Azam kwamba wakiwazuia kwenye mid block wanakuwa kwenye 4-4-2 narrow in shape, wanapunguza zaidi uwanja na kuwalazimisha Azam wacheze kwenye eneo lao. Kipindi Azam wanacheza kwenye eneo lao, wanapopiga zile back pass kurudi nyuma, ndio kipindi ambacho Yanga alikuwa na tunasema anafanya pressing triggers, yani wana press kwa haraka zaidi kuwalazimisha Azam kufanya maamuzi ya haraka ambayo ndani yake alikuwa na makosa.
Yeah. Okay. Sawa, umezungumza vizuri sana George Magunga pamoja na Hans Raphael.
Hansi, wakati nazungumza na naibu hapa nilimuuliza juu ya Branco, mshambuliaji huyu kutoka Colombia, na katika hali ambacho Ibu amekizungumza anakuambia mchezaji huyu wakati anajitafuta pata injury za hapa na pale. Nikaenda mbali zaidi nikamuuliza kwamba mnamisi Prince Dube, na amekiri kwamba kweli kwenye ligi yetu hii pasi na shaka Dube, yes, kabisa kabisa.
Hakuna timu usiyotaka kuwa na mshambuliaji kama Prince Dube.
Lakini umemtazama Branco, kwako ni mshambuliaji wa namna gani katika mechi kadhaa hivi ambazo umemtazama?
Mshambuliaji wa kawaida sana.
Umeanza kwa kutabasamu Hans.
Nadhani ukienda championship kuna washambuliaji wengi wazuri kuliko Blanco.
Naam.
Ukienda championship huko kuna washambuliaji wengi wazuri kuliko Blanco.
Yeah.
Kuna washambuliaji ambao wanaweza kukupa kitu cha tofauti kuliko Blanco. I mean, tunazungumza ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi pale Azam, zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. You see? Tunazungumza replacement ya Prince Dube. Mchezaji ambaye amefunga magoli mawili msimu huu. Mshambuliaji magoli mawili tu. Mshambuliaji yuko slow, mshambuliaji hayuko aggressive, mshambuliaji timing yake ina shida.
Yeah.
I don't know ni mshambuliaji wa namna gani.
Huoni kwamba hizi injuries zimemrudisha nyuma kidogo?
Kuna wachezaji wanapata injury wakirudi unaona kitu uwanjani.
Na kuelewa.
Chama amepata injury, amerejea. Jana umeona game aliyotoa. Niambie ni nini ambacho, ni lini umemwona Blanco anakupa hiyo wow performance? Unajua tunazungumza mchezaji ambaye amesajiliwa kama replacement ya Prince Mpumelelo.
Kutoka Colombia.
Tunazungumza mchezaji ambaye amepanda ndege, amevuka mabara, amekuja mpaka Afrika.
Yeah.
Ukienda kule tunazungumzia ni kwamba Afrika nzima hujaona mshambuliaji mwenye level ya huyo jamaa ambaye umeenda kumfuata Colombia. Lakini tunazungumza ni mshambuliaji ambaye ukienda championship kuna washambuliaji wazuri kuliko yeye.
Yeah.
Binafsi huwezi ukagombea ubingwa wewe ni Azam ukiwa na mshambuliaji yule pale Blanco. Na
Au wa championship mbona sasa hawajasajiliwa na Azam?
nakwambiaje, ukienda championship, kwani si kuna watu wanafunga magoli 15 ngapi championship?
Yeah. Kina Rezini Hafidh ana goli 16 hivi sasa.
Hey, wapo wanafunga magoli 15. Can you see?